Nax Vegas. Wa, kwani nyi wase bana mpendi mchezo? Yaani wewe unasikia aje? Kuna church fulani iko hivyo, kwanza ni ya SDA kabla hata tuendelee. Hiyo church bana usikii mazee, wase ile baki wameingia na war. Na ni ile war proper, si ati ile ati cold war ile ya maneno. Ni ile war ile serious. Na mimi nashangaa mbona wanapigana kabla wapigane na neno. Na neno ndio inapiganianga watu. Okay, achana hapo kapati. Sasa unasikia penye ngori ilitokea ni ati kuna msee ameshikilia mic, alikuwa anabonga na audience. Then sasa kuna wasee wamepanga line hapa hivi, ile saa wanakuja saa wakibonganga. But sasa huyu mwenye ako na mic, kuna bazenga mwenye hapa hivi ni kama hataki kupatia hii microphone abonge, na huyu naye anasikia anapressiwa na my issues bana. Wewe ushaikuwa by the way kwa church, alafu unataka kusema kitu, alafu pastor anataka kuombesha. Unajua akishaombesha whatever ulikuwa unafaa kusema, hata ukisema after maombi ama like timing yako ni before maombi, like maombi ki happen tushavuka hiyo part, tumeenda vitu zingine. So hiyo bazenga anashangaa, rada huyu msee ni gani anipatie. Sasa ile wakaanza kubishana, then wakibishana usa mwenye ananyimwa mic swali yake ni, unajua kwa kila church, unajua church ni wasee kama sisi, na vile mimi niko na my issues na wewe pia uko na my issues, ni the same thing na watu wenye wako kwa church. So unapatanga kwa church kuna zile tu my internal issues zile za nini. Sasa huyu mwenye ananyimwa mic anauliza aje, mbona mniripoti kwa chief na sisi hapa tunaweza deal na hizi mambo zetu internally, sababu SDA rules zinasema tunafaa kudeal na vitu zetu internally. Sasa huko hivyo kwa audience kuna bazenga mwingine mwenye alishout, sijakuwa rada, nimeona story pale tuko, sijashika tuko ameandika alisema nini, but huyu bazenga kitu alisema ndio ili act kama catalyst kwa hii argument ilikuwa ina happen hapa hivi. Na ghafla bin vu, uanga mbaya usikisa bana, ase walichukuana wakachukuana. Na sasa mimi hata kitu nashangaa ni, unajua hii ni kesi ya pili ya wasee wa SDA bado. Okay, acha tu tusiangalie kama wasee wa SDA. Okay, acha niwapigie story ndio viangalie. Huko hivyo pande za I think ni Migori ama Homa Bay, kuna pastor mwingine mwenye alidunga mwenzake kisu akipreach ati juu alikuwa na shuku amedoze na dem yake. Na bado huko hivyo pande za Migori tena kuna madam mwingine mwenye ashaikuja akaleta vita kwa church. So ni kwa zile za rada ni gani wase wanapigana kwa church mazee. Hebu imagine tuseme hapo hivyo kwa hiyo church ya SDA yenye sawa wase walikuwa wanapigana hiyo time sasa ati juu huyu amenyimwa chance ya kubonga. Hebu imagine kuna mlevi mahali mwenye alikuwa amekaa chini, hiyo ndio siku yake ya kwanza kukuja church. Sasa huyu jamaa anashangaa, mimi niko kwa church ama niko kwa klabu ama nini inaendelea hii mtaa mazee? Juu nimekuja huku nikidhani huku ndio kuna peace, nitoke huko hivyo kwa klabu mahali kuna kuanga na makelele na hizo mambo ya vita. Then sasa nakuja huku napata huku sasa ndio kwenye ni kungori mazee ama ni aje wa. Ebu mse yote bana, we watu wa Nax Vegas, ebu mtu mwenye alikuwa kwa hiyo church ya SDA hii shughuli iki happen, mwenye alikuwa present hapo hivyo mazee, unichapie hii story 3D mazee niipate. Juu nimetry kuicheki hiyo imagery. Uanga mbaya. Nax Vegas. Wa, kwani nyi wase bana mpendi mchezo? Yaani wewe unasikia aje? Kuna church fulani iko hivyo, kwanza ni ya SDA kabla hata tuendelee. Hiyo church bana usikii mazee, wase ile baki wameingia na war. Na ni ile war proper, si ati ile ati cold war ile ya maneno. Ni ile war ile serious. Na mimi nashangaa mbona wanapigana kabla.